Uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha moto mkubwa uliozuka kwenye majengo ya bunge la kaunti ya Garissa mapema. Tukio limesababisha hasara kubwa huku mali ya thamani isiyojulikana ikiteketea kwenye ofisi na majengo mengine. Faisal Abdurrahman na taarifa zaidi.
Wingu jeusi la moshi, ndimi na miale ya moto ndiye taswira iliyoshuhudiwa kwenye majengo ya bunge la kaunti ya Garissa asubuhi kufuatia mkasa wa moto uliozuka ghafla na kusababisha uharibifu mkubwa. Moto huu uliteketeza kabisa majengo ya bunge na ofisi za wawakilishi wadi 48. Na sasa kitendawili kinachosalia kuteguliwa ni chanzo cha moto huu na kina cha uharibifu. Juhudi za uokoaji kutoka kwa wafanyakazi zilisalia kunusuru baadhi ya stakabadhi na hati muhimu, ila stakabadhi muhimu kama vile sajili ya orodha ya wafanyakazi na vyeti vya mishahara viliteketea kabisa.
At the moment we cannot ascertain the cause of the fire, but really it has really destructed chamber. The county assembly chambers is totally down.
Baadaye wazima moto kutoka idara ya jeshi na kaunti ya Garissa waliwasili japo kwa kuchelewa, na kutokana na hali kwamba sehemu kubwa ya majengo ilijengwa na mbao, moto ulisambaa kwa haraka na hivyo kuwazidi wazima moto.
I mean, we have lost almost 40% of our infrastructure, the chambers, the offices. So tunahuzunika na tunajaribu sahi, I think in the process of putting off the fire. So tunajaribu kungangana naye.
So now we may not be able to ascertain what could be the real cause of the fire, how much is the damage. I think we are still in the act of trying to put off the fire. So just give us, we will, in the course of the day, we'll be able to ascertain. But from what I can see, it is extensive. Around, I can estimate, my rough estimate is around 40% of our infrastructure.
Wakilishi wadi na karani wa bunge la kaunti wanakadiria kwamba zaidi ya asilimia 40 ya majengo na mali yake ziliharibiwa. Na hata hivyo wanasema ripoti kamili itatolewa baada ya uchunguzi na ukaguzi kukamilika. Yote tisa ni kwamba kiini na chanzo cha moto huu haujabainika hadi sasa, huku wasimamizi wa bunge la kaunti ya Garissa wakisema uchunguzi wa haraka utaanzishwa ili kubaini chanzo kuu. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.